Karibu sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya UASIN GISHU Online TV ambayo tunakuandalia show kadhaa katika awamu hii. Kumbuka kila wakati tuko na msanii katika kila upande, na siku ya leo tuko na msanii ambaye anaitwa Corneli Musiq ambaye amebobea katika hali ya muziki, na twasema ya kwamba kumbuka kusubscribe, like, share ili uweze kupata ile updates ya kila ujao na kupata msanii wetu wa siku ya leo ambaye ako mahali hapa. Ujambo?
Sijambo. Yeah.
Unaitwa nani? Unatoka wapi? Uweze ukatujieleza.
Yeah. Kwa majina ni Cornelius, ile yenye iko kwa ID ni Cornelius Rotich. Lakini sasa kimuziki ni Cornelio Musiq. Yeah. Hivyo ndio utanipata tu hata pale YouTube ukijaribu tu kuweka ni Cornelio Musiq. Yeah.
Corneli Musiq anatoka upande gani?
Yeah. Natoka hii UASIN GISHU tu, natoka side za Ziwa.
Ziwa.
Kama unajua, kama ni huko sasa.
Nafahamu. Upande wa Ziwa Machine, upande inaitwa Tuken Estate.
Yeah, machine. Yeah. Hapo ndani.
Ulizaliwa pale.
Pale.
Vile tunafahamu ya kwamba katika hali ya muziki uliweza kuanza lini muziki?
Muziki nilianza tu hivi hivi juzi juzi tu, hata sijabobea sana lakini sio kitambo sana, ni juzi tu. Yeah, ndio naanza. Yeah.
Kusema kuanza, uliweza kufahamu aje uko na talanta ya muziki?
Nikiwa shule ya upili. Yeah, hapo ndio nilijua tu kumbe naweza. Yeah.
Unajua tunaweza mtu mwenye ako na talanta haswa siku ya kwanza tunafahamu ya kwamba kuna kitu moja ama kuna show fulani aliweza kufanya ndio akajua ya kwamba ako na talanta.
Yeah.
Sijui wewe uliweza kuimba, kudance ama na aje ndio kaweza kujua uko na talanta?
Yeah, niliimba kwenye school hiyo ya talent show. Nikajua kumbe naweza kupiga mdomo ile kurap yani. Yeah, kuharakisha kupiga mdomo kwa dakika chache sana. Yeah.
Ili tuweze tukajua ya kwamba wewe ni muziki, hebu onja kidogo tu, yani kuonyesha. Unajua pia pale kuna wale ambao wanatufuatilia katika mtandao wawezi pia kujua ya kwamba hii talenta iko aje. Onyesha hawa.
Kuna ngoma moja naipenda sana, juzi nimetoa kwa Dagi na naipenda sana, inasema Ng'eta Gilu, yani arise and shine. Oh, yeah.
Yani huo wimbo inasema amka, ung'ae.
Amka ya Ung'ae.
Onjesha sisi hapo.
Ng'eta gilu, ng'eta gilu, ng'eta gilu, kakocharchin lapkeiyet o. Yeah. Hiyo ndo chorus yake.
Hebu fafanua kwa Kiswahili. Unajua kuna wale ambao hawaelewi Kikalenjin. Waweza
Yaani wacha nimwambie kwa Kiingereza inasema arise and shine for your glorious come.
Amen.
Yeah.
Tunapofahamu ya kwamba huo wimbo inasema amka, angaza nyota yako. Huyu Corneli pia tumesikia ni msanii mdogo ambaye anafahamu na haswa ameanza na ile lugha tunasema ni lugha ya mama.
Yeah.
Mbona ulichagua lugha ya mama na hukuweza kuchagua ile lugha ya Kiswahili ama Kiingereza ama tunaweza sema kama ni French ama Germany?
Hapana, unaona, yani mi napiga content venye tu inakuja. Ikikuja ni ya Kiswahili basi naipiga kwa Kiswahili. Ikikuja na ya lugha ya mama itabidi tu nimepiga hivyo. Sina constant. Yeah.
Yaani ikikuja na lugha ya mama unaichapa, kama ni Kiswahili inaenda ikiendanga hivyo.
Ni hivyo tunaichapa. Ni hivyo. Yeah, ni hivyo.
So hatua ya kwanza ulipogundua ya kwamba uko na talanta, sijui familia walichukulia aje?
Yeah.
Je, baba ama mama aliweza kukusaidia ama ya kwanza reaction ya kwanza ilikuwa aje?
Ukiwa shule inakuwa ngumu kwa mzazi. Inakuwa ngumu sana. Haiwezi akakusupport hata kidogo. Mpaka umalize shule ndio.
Kumaanisha je, baba alireact aje? Alikuambia soma kwanza ama alikuambia endelea na talanta?
Hata sikujaribu kumwambia juu najua sio mzuri. Reaction ingekuwa mbaya. Yeah.
So alifahamu ya kwamba umeweza kukuwa na hiyo talanta ama ili?
Yeah, alifahamu baada ya mimi kutoa wimbo mmoja kwenye studio. Yeah.
Na mama je?
Mama ya hana story yako hakusema lolote. Yeah.
Na katika familia unajua ya kwamba wanaweza sema ya kwamba Kuka zetu ama babu zetu kuna mmoja alikuwa akiimba. Je, umewahi sikia jambo kama hilo ama ilikuwa ile talanta ya sema ya kwamba ilikuja kipekee?
Hapana, nimeisikia kabisa. Ni mamangu mzazi ndiye ni specialist wa gitaa.
Wa gitaa.
Anapiga gitaa Vizuri kabisa.
Anachuna vizuri. Na wewe je?
Mimi pia niko tu hapa naye bamba tu.
Unapambana. Umesema ya kwamba umeweza kurekod ngoma ya kwanza
Yeah, nimerekodi ngoma kadhaa.
Kwa Daki.
Yeah.
Na tunajua ya kwamba Daki ameweza kujulikana kwa muda mrefu, ameweza kurekodi ile wimbo ambayo uliimba na Mr. Israel.
Yeah.
Na pia baadaye akakuja kufahamika na ule wimbo wa Canaan.
Yeah.
Je, ya kwanza uliona producer ya kwamba kama anajulikana ama ulichukulia aje kwanza? Hatua gani ulichukua baada ya talanta kisha yule producer ndio kafikia yule producer?
Nilisikia sasa baada ya mimi kujua naweza piga ngoma. Nikasikia producers wengi na projects wamepiga. Si unaona? Alafu nikaona huyu producer Dagi naye anafanya kazi mzuri na anajituma. Yeah, nikasema huyu sasa nimwendea tu. Yeah.
Hiyo ni kazi mzuri. Kumaanisha kwamba umerekod audio, umefanikiwa hiyo.
Yeah, ni audio tu. Yeah.
Then je, katika ile hali ya muziki, je, umeweza kupata faida?
Faida bado. Bado, bado. Juu unajua YouTube bado. Unajua.
Bado.
Bado.
So nataka uweze ueleze mashabiki wetu ambayo wanafuatilia UASIN GISHU Online TV, uweze ueleze ya kwamba waweze kutafuta pale YouTube, wa subscribe, wakusaidia kila muziki. Na kabla hujaweza kusubscribe, watch for around 3 minutes, kisha ukaring ile bell ya subscription na pia kushare na aweze kuwatch kila mara.
Yeah.
Eleza hawa.
Yeah. Unaona ukienda tu pale YouTube, unatafuta Cornelio Musiq. Kitu cha kwanza cha kufanya una subscribe. Alafu una watch for some time, 2 to 3 minutes. Na ukuwe unarudia, share, like, hizo zote. Yani, na ucomment. Comment yako ni ya maana sana kwangu. Yeah.
Unajua wakiangalia ile tunasema rating katika YouTube, wakati ile ya kufanya monetization, huwa wanaangalianga, je, ile comment yenye wameweza kutoa ni positive ama, na pia like iko na umuhimu katika monetization. So tunawasihi ya kwamba muweze kutusaidia.
Yeah.
Katika ile hali ya kurekodi ile music, sijui kama umeweza kuregister Skiza Tunes.
Skiza bado. Bado sija register anything, ni just tu ni handles pale YouTube, ni hiyo tu, TikTok pale, nini nini, hizo sasa. Lakini Skiza bado. Yeah.
Tunafahamu ya kwamba wakati ile mwanamuziki anaenda kwa producer, kuna za ile tunaita ya kwamba ambushment ama yani harassment.
yeah,
Msanii amefika kwa producer, ile ya kwanza, badala ya kumcorrect kwa ile sauti, anakuambia hata ile sauti haipatikani kwa wapi, kwa keyboard, sijui ile voice yako yenye unaimba yes exist. Sijui kama uliweza ile siku ya kwanza uliweza kupitia haya.
Hapana. Producer nimewatembelea wanafanya kazi mzuri na wanakurekebisha kwa njia mzuri. Yeah.
Kumaanisha wameweza kukupa funzo.
Yeah, yeah. Walinifunza wakaniambia unaimba hivi, tukutafute polepole key yako hivi na hivi. Yeah, ni hivyo.
Umefunzwa.
Yeah.
Kuna ile harakati umeweza kuimba, je, kanisani ulikuwa ukiimba praise and worship? Unajua hiyo ni chanzo kwanza, ile foundation. Sijui umekuwa ukifanya pale.
Mimi katika worship nafanya vizuri kabisa.
Unafanya vizuri. Yeah. Na upande wa keyboard?
Najifunza pia.
Unajifunza pia. So, unajua ya kwamba keyboard inasaidia sana katika upande wa muziki.
Yeah.
So ni vizuri kwa msanii ama una advise aje wale wasanii wadogo?
Ni mzuri. Yeah.
Ni mzuri.
Ni mzuri kabisa. Yeah.
Hatua ingine baada ya umeweza kumaliza kidato cha nne. Hatua gani baada ya kidato cha nne huwa tunajua ya kwamba msanii amekamilisha ile sehemu ya ilikuwa kubwa kwa muziki kwa upande wa masomo.
Yeah.
Hatua zingine unapata ya kwamba msanii ameweza kujituma, ameimba pale kwa sherehe, ameimba pale. Sijui kama umewahi enda any function kwa mwaliko ama bado.
Nimetembea kwenye function mingi. Yeah. Pale nyumbani unakaribishwa, kuna ile ma road show pia. Yeah, during hiyo time ya election. Yeah, I just perform so much. Yeah. Yeah.
Uliimba.
Niliimba kabisa.
Tunaweza kusema ya kwamba ukiimba pale, imba gani yenye uliweza kupata katika wale fans katika ile harakati ya kuimba?
Yeah. Sijakuelewa.
Nasema ya kwamba kuna ile harakati unaweza kuimba katika, tuseme ni ile performer unaimba. Je, feedback gani ambayo umeweza kupata from fans? Unajua kuna ule rafiki mwenye anakuambia yes, umefanya fiti. Kuna ule mwenye hawezi kuambia chochote.
Si unajua watu ni tofauti. Na kuna mtu mwingine ukifanya kitu mzuri hawezi kukuambia ni mzuri. Na kuna mtu ule ukifanya kitu mzuri anakuambia ni mzuri na anakupea congratulations. Yeah, watu ni tofauti.
Na umaipata?
Nimepata comments mingi. Yeah.
Na kando ya hiyo comments, kuna ule mwenye amekuweza kupata kando na kukusupport.
Yeah.
Je, ako?
Yeah, marafiki wako, wako kabisa.
Ambia jambo moja kuhusu hawa.
Yeah, nawashukuru sana, nawapenda, na bado nawahitaji kabisa. Yeah.
Na iwapo kama ako na roho mzuri ya kufanyia nini ile jambo muhimu. Juu umesema ya kwamba hujaweza kufanya ile video shoot.
Yeah.
Iwapo kuna mtu mwenye ameweza kupenda kazi yako, unamweleza aje?
Kama amependa kazi yangu basi anisaidie kutoa video. Yeah.
Video.
Video. Yeah, nitashukuru sana.
Ni ngoma ngapi ambayo umeweza kuimba?
Karibu sita.
Sita.
Sita, yeah. Ziko YouTube saizi ni sita. Yeah.
Hiyo ni kazi mzuri. Kwa zile video mipango, kuna zile mahitaji kama zile nguo, kuna means of transport, kuna baadhi za hizo. Iwapo uweze ukaeleza, na si lazima ya kwamba mtu aweze kushutia wimbo ngapi zote sita. Inaweza kuwa wimbo mmoja ama kurekodia hata ngapi, audio moja.
Moja. Yeah.
So ni vizuri kama amekurekodia, kama ni
Kama ni anything penye atapenda tu.
Yenye atapenda.
Yeah. Kama ameamua nitolee video basi ni kama ni mbili ama moja basi zile zingine nitashughulika.
Itakuwa poa.
Itakuwa poa.
Kando na hizo, kuna zile challenges ambayo msanii anapitia. Ni challenge gani ambayo umepitia yenye umeona ni ngumu?
Challenges ni kama msanii, challenges ni mingi. Unaweza end up giving up anytime.
So ni gani ambayo umeweza kupitia?
Ni pesa tu. Pesa ya studio sasa.
Pesa.
Yeah.
Kumaanisha sasa challenge yako ni do peke yake.
Ni do tu Peke yake.
Je, umewahi enda, tuseme kama ni harusi, umealikwa, ukaimba vizuri, watu wamekupenda, kila mtu anakupea congratulation, lakini ule mwenye sherehe hajakulipa. Je, umewahi pitia?
Hapana, sijapitia.
Hujaipitia.
Sijapitia.
Unajua saa zingine unapata msanii amesema ya kwamba nimealikwa, pesa nazo mwenye sherehe hajamlipa. Na iwapo siku yenye utapitia.
Ni ngumu.
Unajua kuna challenge unasikianga na kuna siku ambayo utafanya nini? Utaipitia.
Yeah.
So kumaanisha kwamba umeweza kujua Kuna challenges.
Kuna challenge. Yeah. Zipo. Na ni mingi sana.
Ni mingi.
Ni mingi.
Ni gani ambayo umeweza kupitia?
Kati ya hizo ni mingi tu, siwezi nikaitaja, lakini ni mingi.
Sometimes inakuanga like umeimba. Kuna ule rafiki anasema ya kwamba hata hawezi, hata kuimba hawezi.
Yeah.
But after sometimes unapata ya kwamba umeimba ufika mahali fulani unachomoka, anaanza kukuja pole pole.
Yeah. Ni kama hizo sasa. Yaani umepiga mziki na mwanamuziki mwingine na baadaye tena anaharibu jina, sifa zako mahali pengine.
Kwingine.
Yeah.
Katika kanisa kuna praise and worship, kuna church members.
Yeah.
Je, kanisa wameweza kukuchukua aje ama level ya church iko aje?
Church at first ilikuwa ngumu kuperform kwa church. Juu sasa watu hawakuniaminia. Yeah. Lakini sasa baada ya hiyo nikaendelea kufanya ingine, wakaona basi inaendelea vizuri. Basi wakanichukulia basi vizuri.
Wakaanza sasa vizuri. Unajua kwanzanga mtu anaweza sema ati nani anaimba?
Yeah.
Ana pause kwanza. Ataweza kweli?
Yeah.
And then sometimes unapata kuna ile church wanapata positive, wanakusupport vizuri, unapewa chance. Umaipewa chance kwa church kuimba?
Yeah, chances ziko mingi.
Ukirequest unapewa vizuri.
Napewa tu vizuri.
So after some time.
Si kutokea mwanzo. Mwanzo ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu. Unajua makanisa zingine wanaweza sema kataa kwamba huwezi fanya nini? Huwezi dance, sijui mpaka.
Yeah. Kuna wengine wanasema, yani, umeitwa uimbe, alafu baadaye wanasema ngoma yenyewe iko hivi na hivi. No. Haijakuwa ya kanisa, nini nini, umetumia mtindo tofauti, unaona? Ndio hiyo sasa.
Tunafahamu ya kwamba wimbo pia inabebanga the meaning.
Yeah.
So huwa unacompose aje wimbo? Je, unajiandikia ama kuna ule mwenye msaidizi wako?
Sina msaidizi mimi. Najiandikia mwenyewe na ni mimi mwenyewe tu nitaenda naye kwa studio mimi mwenyewe. Yeah.
We mwenyewe ndio mtunzi.
Mimi mwenyewe.
Hiyo ni kazi mzuri. Unajua sometimes kuna ule mtu mwenye anaandikiwa song.
Yeah.
After some time ana complain ya kwamba yule mtu mwenye alimwandikia anakujia wimbo yake baada ya ile wimbo kuhit. Na iwapo je, kuna mtu anaweza kuandikia ama aseme ya kwamba naweza kuandikia wimbo kisha uende uimbe, uko tayari?
Ah, siko tayari. Siko tayari. Maybe kama tunapiga collaboration nitakuwa tayari. Lakini kama ni aniandikie mimi niimbe sitakubali.
Utakuwa tayari. Itakuwa vigumu.
Ni ngumu sana. Yeah.
Umai involve your sisters ama your brothers akusaidia mahali fulani kwa wimbo?
Eh, mara mingi sana. Mara ya kwanza walikuwa wananisaidia but mahali niko saizi mi huwa naenda tu peke yangu. Yeah, nawaambia tu nimeenda na naenda peke yangu.
Na umeenda. Kuna je, una feel aje kufika mahali penye ile level yenye umefikia kwa sasa?
Nasikia vizuri kabisa. Mtandao siko mbaya. Naona vitu ina flow. Yeah.
So umesema pale YouTube unajiita aje?
Cornelio Musiq. Yeah.
Facebook?
Cornelio tu kila mahali tu handle kila mahali penye unanitafuta ni Cornelio Musiq.
Cornelio Musiq.
Yeah.
Na iwapo mtu anataka kukuhitaji kukufikia kwa nambari ya simu?
Ni 0725 128 912. 0725 128 912 ama 0700 565 295. Yeah, ni hizo tu.
Hiyo ni mzuri. Unajua iwapo mtu ameweza kupenda kazi yako na anahitaji kuita sherehe ama kama ni church ama zile launch aweze kufikia kwa hizo nambari.
Kwa hizo nambari. Yeah.
Matarajio yako ni gani baada ya kiwango hiki mahali penye umefikia?
Natarajia mazuri. Najua nitafika mahali. Yeah.
Na swali lingine naweza uliza ya kwamba ni nani ambaye yule mentor ameweza kumentor kimuziki?
Mwenye namshukuru sana, umekuja vizuri. Namshukuru sana Kendagor mwalimu. Amenisupport kabisa. Huwa ananipea ile comment nzuri na najua soon uzuri ananisikia. Najua soon kuna collab inakuja na Kendagor.
So Mwalimu Kendagor, sikia the message from your tunasema ya kwamba anayekuiga mfano.
Yeah. Yeah.
Soon ame request collab and I think mahali penye uko utamweza kumsikiza.
Yeah, alikuwa amenipromise na najua promise is a debt. Hata yeye mwenyewe anajua.
Na dawa ya deni ni kulipa.
Yeah. Dawa ya deni ni kulipa.
So Mwalimu Kendagor, deni liko hapa na lazima ufanye nini?
Najua atalipa. Yeah. Atalipa. Yeah.
So Alikupromise na atatimiza.
alipromise. Yeah. Atatimiza.
Ni nani pia anaweza kukusaidia? Kuna ile mwenye anakupea advice apart from ule mwenye anakumentor kimuziki, kuna ule jamaa ambaye si mwanamuziki na aparticipate kwa anything kuhusiana na articles, tuseme ni kama ni pastor, kama ni nani?
Kuna marafiki ni wengi. Yeah, kuna hata wenye wanaimba wimbo zile za kimziki zile za secular but huwa wananisupport. Kama Safi J, Safi J huwa ni rafiki wangu kabisa. Ananisupport, yani kila mahali tu yuko na mimi. Yeah.
Kumaanisha ukitoa audio ana share, Ana share.
Ana share kabisa. Yani anafurahia. Hata sometimes tunaendanga naimba kwa studio. Yeah.
Na anakusaidia.
Ananisaidia kuweka sauti.
Na yeye mwenyewe ndiye anaimba secular, wewe unaimba muziki.
Yeah.
Na hawezi ruka the border.
Hawezi ruka the border.
Unajua sometimes kupatanga marafiki ambayo si wa gospel.
Yeah.
Ama tuseme ni wa gospel but hawezi kuambia kuna makosa mahali fulani umefanya. So ni shukrani tu kwa wale wasanii.
Yeah, hata Ezra Simotwa pia yuko pale. Ingawaje yeye sasa ni wa kanisa kabisa. Yeye ni pastor. Ananisupport sana, nashukuru. Yeah.
So shukrani Mchungaji Simatwa.
Yeah. Shukrani.
Na ni vizuri kutambua kwa yale mtu mazuri yenye amekutendea, kwa maana lina manufaa zaidi katika maisha na haswa katika maisha hii ya unajua muziki pia ni kuhubiri Injili.
Yeah.
Na haswa kwa wale wasikizaji, kuna wale fans wanasikia, na muziki ni sabuni ya roho, sijui kama unafahamu hilo.
Yeah, vizuri kabisa.
Na kando na hiyo, je, unafanya kazi gani?
Apart from muziki?
Sina kazi lingine. Yeah, ni muziki tu, mimi niko muziki tu sasa. Hakuna kazi lingine.
Hakuna kazi ingine. Source of income ndio upate kurekodi ile wimbo?
Ni mimi mwenyewe tu sasa kuitafuta. Yeah, ni
So wewe mwenyewe unajitafutilia fedha.
Yeah. Yeah. Na najua soon itakuwa tu, yani itakuwa rahisi kwa mimi kupata.
Kumaanisha soon utaipata.
Na itaipata.
Na itakuwa rahisi kufanya ile.
Yeah.
Unajuanga kama msanii huwa anatafutanga ile sekta ambayo anapata ile source of income, apate zile do. Kama unaweza tafuta kamera ufanye event.
Yeah.
Unaweza kuwa ukitafuta PA system. Sijui kama kuna ile wazo ambayo umeweza kuipata.
Yeah, nimeipata kabisa. Najua sasa nikipata support kutoka marafiki, nitaiachieve. Yeah.
Hiyo ni kazi mzuri. Na jambo la mwisho tukitamatisha show ya siku ya leo,
Yeah.
Unaambia nini wale wasanii ambaye ni wadogo?
Wajikaze, mambo sio rahisi. Ni ngumu sana kwa producers, nini, lakini ni kujikaza tu. Yeah.
So watafute pesa ama waweke Mungu mbele kwanza?
Ni Mungu mbele.
Mungu mbele.
Na kila wakati sasa ni kuomba tu. Yeah.
Unajua kule katika ile harakati ya maisha, kuna challenges zinakuanga mingi.
Mingi.
Na ni kuweka maombi mbele uweze kufanikiwa. Na haswa sijui kama we mwenyewe ndio unaomba before ufanye hiyo kazi.
Naomba kabisa. Yeah. Naweka Mungu mbele, maombi kila siku. Yeah.
Wimbo ambaye ni latest uweze ukatutwangia tukitamatisha.
Yeah, ni ile yenye nilikuwa nimeipiga kisa ile ya kwanza.
Kando na hiyo, uweze ukatumalizia hiyo wimbo.
Sasa ni kwenye sasa unajua hiyo ndio ilikuwa chorus.
Ilikuwa chorus.
Yeah, kupiga ile sekta ingine inataka beat, ni vigumu sana. Maybe tu nipige tu tofauti. Yeah, kuna ingine ya Kiingereza nimeweza kuipiga. Yeah.
Endeleza hiyo ya Kiingereza.
Kwa nitaipiga tu chorus peke yake. Yeah. My father, my mother, my sister is come. Yeah, ni inaenda hivyo tu.
Inaenda hivyo.
Yeah.
Shukrani sana mtazamaji wetu wa UASIN GISHU Online TV, ambaye alikuwa mgeni wetu wa siku ya leo ni Cornelio Musiq. Kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel yake, kisha uweze ukasubscribe pia kwa channel zetu. Kumbuka ni UASIN GISHU Online TV pale Facebook. WhatsApp number ni 0782 26 74 66. Mgeni ambaye tunamtarajia siku ijayo, kumbuka ni MC Edukika. Shukrani, tukutane siku ijayo.